Yes, bana, wakati taarifa za mahusiano ya Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte kuonekana kwamba mahusiano yao yamevunjika, huku upande wa pili Ricardo Momo pamoja na aliyekuwa mke wake namzungumzia Malkia Cute, mahusiano yanasemekana yamerudi tena. Bana, hii ni miongoni mwa story ambayo imeibua mambo mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia stories zimekuwa ni mengi sana. Tukizungumzia kuhusiana na Malaika Cute na Ricardo Momo, ni watu ambao walikuwa kwenye mahusiano ambayo pengine wengine walikuwa wanachukulia kama sio mahusiano ambayo yapo serious sana, kwa sababu miongoni mwa malalamiko ambayo yalikuwa yanalalamikwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Ricardo Momo kuto kusimama kwenye nafasi yake yeye kama mwanaume, lakini pia muda mwingine Malaika Cute alikuwa analalamika kuhusiana na Ricardo Momo kupokea mashauri kutoka kwa washikaji mbalimbali. Nazungumzia kwamba Ricardo Momo kwenye mahusiano yake alikuwa hasimami yeye kama mshikaji ama yeye kama mwanaume, na mwisho wa siku alikuwa anapokea sana ushauri kutoka kwa watu, na haya ni madai ambayo alikuwa anazungumza Malkia Cute kutokana na watu walikuwa wanamchukulia kama ni mwanamke fulani hivi mdangaji kutokana na appearance yake. Ziko story ambazo zinasema Malaika Cute ni miongoni mwa wanawake ambao waliwahi kutoka na mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Diamond Platnumz, japo story hizo hazina uhakika wa 100%, lakini zipo sana na watu wanaamini hicho. Yaani Malaika Cute aliwahi kuwa na mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa mwisho wa siku bana, kwenye akaunti ya kwake Diamond Platnumz ni mtu wa kwanza kabisa kutusanua kuonekana kwamba kuna mahusiano ambayo yamerudi kati ya Ricardo Momo pamoja na Malaika Cute, iko hivyo. Na kile ambacho alikuwa amekiandika mtu mzima Diamond ndicho ambacho kikafanya mambo kuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini taharuki ikawa ni kubwa, yani ile wow. Sasa hivi sasa mahusiano yamesharudi kati ya Ricardo Momo pamoja na Malaika Cute. E bana, kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Diamond Platnumz ameandika kama ifuatavyo: nipokee kwenye ufalme wako wa walio wapweke kaka, alafu akamtagi Ricardo Momo, au sio? Hiki ndicho ambacho alikuwa amekiandika mtu mzima Diamond kupitia akaunti yake ya Instagram. Kwa mpaka sasa hivi bana, kuna zaidi ya 75% ambazo wakurungwa mbalimbali wamekaa na kusakura huku na kule, na mwisho wa siku akawa amepata majibu ya kwamba Ricardo Momo pamoja na Malaika Cute ni watu ambao wamesharudiana kwenye mahusiano yao. Yaani Ricardo Momo pamoja na Malaika Cute sasa hivi wapo tena kwenye mahusiano yao. Kufahamishe kwamba za ndani ndani ni kwamba mahusiano haya yalikuwa yamevunjika na sababu za kuvunjika hazikuwekwa hadharani kujulikana kwamba ni sababu gani. Lakini kwa kipindi cha nyuma kidogo ni kukumbushe kama ulipitwa na hizi story ni kwamba Malaika Cute alikuwa analalamika sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na vile ambavyo mume wake alikuwa anashauriwa na watu ama maneno ambayo alikuwa anaambiwa na watu kuhusiana na Malaika Cute kwamba ni mtu fulani hivi ambaye hajatulia, yani ana mambo mengi ambayo labda pengine alikuwa haendani na Ricardo Momo. Lakini kwa bahati mbaya pia naye Ricardo Momo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anawapa sana sikio au ambao alikuwa anamshauri. Kwa kuna uwezekano yale ambayo alikuwa anazungumza ni kwamba Ricardo Momo ndiye ambaye alikuwa ameyavunja hayo mahusiano, yani ile kwamba kuna nyakati unaweza ukakutana na watu ambao wanakushauri kwamba huyu mwanamke bana, hapana, hebu achana naye, ama ana tabia hizi na hizi, hakufai na nini na nini. Na mwisho wa siku kama utakuwa ni mvumilivu, labda kumvumilia huyo mwanamke, labda itafika muda fulani atabadilika na nini. Hapo ndipo ambako pia lawama zinakuwa ni nyingi sana kutoka kwa ndugu ama jamaa na marafiki kwamba wewe unachelewa chelewa nini na nini na nini, hebu fanya maamuzi ambayo yatakuwa na kufanya ukae katika sehemu nzuri. Na cha msingi ni kwamba inabidi ufahamu kutokana na ushauri mbalimbali ambao tunakuwa tunapokea kwenye mahusiano ambayo tunayo, inabidi tu tunaangalia haswa kwa upande wa watu wa kiume, si ndio? Wanaume, yes, nadhani tutakuwa tunaelewana vizuri kabisa kwamba kuna nyakati pia inabidi usimame wewe kama wewe na usiruhusu sana ushauri hapa na pale, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukajikuta umevunja mahusiano yako kwa mkono wako mwenyewe. Japo mpaka sasa hivi hakijajulikana nini kipi ambacho kinaweza kikaa kimetokea ama nini ambacho kinaendelea kwa upande wa Ricardo Momo pamoja na Malaika Cute, kwa sababu bado hakuna posti zozote ambazo wawili hawa wameziweka hadharani kuonekana kwamba watu hawa wawili wako kwenye mahusiano ya kimapenzi hivi sasa, si ndio? Yes, cha msingi kuendelea kukaa karibu na Kim Media YouTube account yetu tunatumia kama Kim Media, ili kuweza kufahamu ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea baada ya hapa. Je, haya mahusiano ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Ricardo Momo pamoja na Malaika Cute wamesharudiana kwenye mahusiano yao, ni kweli? Basi inabidi ukae karibu na Kim Media uweze kupata nafasi ya kufahamu ni nini ambacho kinaendelea hivi sasa, na mengi sana ambayo yamejificha nyuma pazia. Kama ilivyo kawaida yetu sisi tunakusogezea, tunayafichua hapa na pale, afu tunakusogezea, unapata time nzuri pia ya kuyafahamu yale yote ambayo labda ulikuwa uyafahamu kwa muda na kwa wakati husika. Basi mimi nakufahamisha kupitia Kim Media. Mimi naenda kama Othman Rogers, nao nifuate kupitia IG yangu natumia kama Othman Rogers, inasomeka kama Otumani Roger. Ni follow pale kupitia Instagram page yangu inasomeka hivyo, si ndio? Ni follow, itakuwa ni nzuri sana, tamu sana, alafu ni OG. Lakini pia ukitufollow kupitia akaunti zetu za Kim Media kule Instagram tutakuwa umetisha kila mwanao. Unajua kuna mengi sana ambayo tunaweza tukazungumza na tukadiscuss, alafu mambo yanakuwa ni mengi mazuri kila mwanao. Kama utakuwa na taarifa na habari hapa na pale, pia usisite kupata kupitia IG yetu, tuambie ni sehemu gani na nini na nini, mambo yanakuwa ni mazuri sana kinoma noma, si ndio? So hakikisha kwamba usha subscribe kama unaitazama kwa mara ya kwanza, gusa alama kengele hapo chini ili kuweza kuwa wa kwanza pia kupata notification pale ambapo mzigo mpya tu utakuwa umetua mjini YouTube. Nazungumzia taarifa mpya, alafu itakuwa ni nzuri sana. Lakini pia usisite kushare kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako, itakuwa ni nzuri sana, tamu sana, ni OG. Mpaka time nyingine tena kupitia Kim Media. Mimi naitwa Othman Rogers.
Lakini wana uwezo.